Mimi na support mbunge mwenye ametoka hapa na namsupport 100%. Nikisema kweli, hii Kenya hata ufanye kazi ukose kufanya kazi bado utakosolewa. Tunaishi nchi ya ukosoaji, na ndio kuja unapata chenye Ruto amefanya bado watu wataishi kumkosoa. Tukiangalia kuna matapeli huku nje wenye wanatembea wakiongea na jina ya Ruto. Wacha tuseme hivi bwana, na tuache kudanganyana katika taifa letu la Kenya. Kama mtu amefanya kazi apatiwe sifa zake, na kama hajafanya kazi tumngojee 2027 inafika. Wewe mwenye utaona Ruto hajafanya kazi mtoe, unaona. Lakini usikuje hapa ati kila siku, ati kila siku. Wacha mimi hiyo kitu mimi nasema hivi, na nitasimama nikisupport Mheshimiwa William Samoei Ruto, na nitamsupport. Kwa sababu gani? Mimi nitamsupport na kura yangu nitampatia. Unaona, nitamtoa kama hutaki ama Kenya na uende mahali unataka ama
We bwana, msiletee hapa ujinga. We sikia, we sikia, sikia, msiletee hapa ujinga, msiletee hapa ujinga. Kama unaona hutaki kusikiza mambo yake, toka tu hapa na uende, toka tu hapa na uende. Kama unaona ameongea kitu cha kufurahisha, inua mkono na uulize swali. Simple as that. Kama unaona amedanganya Ruto hajafanya kazi, inua mkono, sio kuhekoli hapa. Hey.
Kwa hivyo tunasema hivi, wewe mwenye unaona Ruto hajafanya kazi, 2027 inakaribia, inakaribia, iko mlangoni inachungulia. Wewe toka na kura yako, usikuwa unapiga mdomo hapa na upigangi kura. Mi napiga kura bwana. Unaweza kuwa unapiga mdomo Ruto Ruto na wewe upigi kura. That's a problem. Sasa hii wacha nikwambie, fimbo yako ni kura. Hata Moses fimbo yake ndio ilipitisha wana wa Israeli. Na kwa hivyo ukitaka kuingia serikali ingine na wewe mwenyewe unaona hausaidiki, tumia kura yako kama fimbo ya Moses. Uache kuja tu kupiga kelele. Kwa hivyo mi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, tumeona mpaka amekuwa anachorwa anawekwa kwa jeneza. Wacha nikwambie freedom yenye Kenya wamepatiwa, tumefika mpaka tunavuka mpaka, tunavuka mpaka. Sometimes we have to think. Mzungu mwenye alisema "think twice before you do it" itakuwa mjinga. Tunafaa to think. Angalia uko na talent, hii talent unaitumia kwa njia gani? Kwa hivyo mi nasema hivi nikimalizia, mimi niko na imani Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupita na anaenda kupita hii naye anaenda kupita hapa. Hakuna kitu ingine mtatuambia. Hii ni wakati ya Raila Odinga. Unaweza kosa kushinda hapa chini, lakini uinuliwe kiwango cha juu. Kwa hivyo kama wewe bado unafikiria chini, I'm sorry. Raila sahii anaenda kukuwa president wa AU whether you like it or not. Na mimi bado nasema kama unaona vibaya, wacha nikwambie watu wa mlima, watu wa mlima ndio wamepiga Raila, wameenda mpaka wamefast, wana fast Raila asipite. Wacha niwaambie my dear friends, whether you like it or not, Raila anakuwa president wa AU. Whether hata ukitaka kufanya nini. Ndio mimi Gachagua ametembea. Gachagua amesaidia nani? Mimi wacha niwaambie dawa ya Gachagua ni Maina Njenga. Maina Njenga ndio ataweza Gachagua. So mimi nasema Gachagua, laana aliyebeba kwa Mama Ngina atembee nayo. Tunakukataza Gachagua kwenda Busia. Wacha kwenda Busia kwetu kutuletea laana.